Wakazi na baadhi ya wazazi wa shule ya upili ya Khasoko eneo bunge la Bumula kaunti ya Bungoma wameshiriki maandamano kushinikiza kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo Daniel Wanyama baada ya wanafunzi wawili kufariki kwa muda wa mwezi mmoja. Kulingana na maafisa wa afya katika kaunti ya Bungoma, kifo cha mwanafunzi huyo kilitokana na ugonjwa wa malaria, wakilaumu pakubwa shule hiyo kwa kuzembea katika maslahi ya watoto, hasa katika masuala na usafi wa chakula na maji vikitajwa kuwa katika hali mbaya.
Kuna kitu inaitwa hata nini Kateresi. Unaona? Amekuja hapa amekaa sana, lakini sasa ajui ako wapi. Unaona? Amekuwa mwenyeji pia amehijack shule. Hii shule ukiona accommodation yenye iko nayo ni kidogo kwa watoto yenye iko nayo. Watoto wako kama 1200 and something, si ndio? Na shule ni kidogo. Unaona? Hygienic. Chakula hatujui haipimi wapi, usafi iko chini. Unaona? Maji hatujui inatoka wapi, domu imejaa nini na nini.
Domo imejaa.
Unaona?
Principal na bursar wana collide. Wanafanya corruption. They write every day excess checks and they do cash in procurement. Kitu kingine nataka kusema chakula. Up to now there is no procurement. Chakula inaingia usiku. Chakula nasema inatoka huko kwake huko Usenge. Magunia 2 kila siku, magunia 1. Up to now inatoka Usenge na mtu anaitwa Mr.
Usenge.
Were. Hawa watu sasa mahindi imekuwa mbaya, watoto wanakufa, hawanunui mahindi hapa. Mahindi mara inatoka Chwele, inatoka wapi, kila mahali. Sisi wananchi tunakufa njaa, hatuna tenda. Kitu ya pili, sisi ni wasomi. Hao vijana wamebeba matawi that train teachers. Lakini huyu mwalimu hata tu sisi kwa board, sisi wananchi shida.